Aliyekuwa mbunge wa Arusha Mjini na mwenyekiti wa chama cha Chadema kanda ya Kaskazini, GODBLESS LEMA, amesema ifikapo mwaka 2025 atagombea ubunge katika mkoa wa Arusha. Ameyasema hayo katika mkutano wa hadhara uliofanyika Soko Kuu jijini Arusha Februari 19, 2024, ambapo amewataka wananchi kumpa kura zao bila kujali itikadi za dini ambazo zimeonekana kuleta taswira tofauti katika siasa ya nchi.
Wanasema mheshimiwa, wewe mkali sana. Mimi narudia Arusha leo, mimi nitagombania ubunge. Msinipe kura kwa sababu ya dini yangu. Na ukifanya mchezo, wewe ni Mkristo, takusema ukininyima kura, potelea mbali, kura sio mbingu. Sikuwa mbunge miaka 5, nimekufa, nimekufa. Ubunge sio ajira kwangu, ubunge kwangu ni utumishi. Nitafanya huo utumishi wakati wowote. Nawaambia vijana wa Kiislamu, acheni kutetea mtu kwa dini. Mimi ndio mbunge niliyetetea mashehe waliokuwa magereza kuliko mbunge yeyote wa Chama cha Mapinduzi. Mimi ndio mbunge ambaye nimetetea mauaji ya Kibiti mpaka nikakimbilia kujificha ubalozi wa EU. Hakuna mbunge Muislamu alisimama. Mlikuwa na mkuu wa mkoa hapa Muislamu, hakuwahi kwenda jela kusimamia mashehe. Mimi nilikuwa naongea na habari yao hapa, naongea habari yao bungeni. Mimi sio Muislamu. Nasema hivyo kwa sababu najua mimi sio boya.
Waambie Lema. Wachane! Wachane!
Na mkichukia, msinipe kura. Msinipe kura mimi, msinipe kura.
Kinukishe.
Tumefanya mambo, yani wanaharibu nchi. Wakimaliza kuharibu nchi wanatumia mgongo wa dini kuficha dhambi zao. No. Hawa mashehe wote walioachiwa juzi, mimi niliokuta jela, hawakufungwa na Mkristo, walifungwa wakati wa Jakaya. Kama dini ingekuwa ni msingi, kwa nini Jakaya alifunga mashehe? Nilisema ili nitalisema. Mimi ni Mluteri, nimemsema juzi Malasusa na namsema leo hapa. Mimi ni KKKT, nimebatizwa KKKT. Askofu mkuu wa KKKT ni Malasusa, lakini nimesema anahitaji kuombewa na kazi hiyo haimfai, kwa sababu alisema mbele ya rais hajazaliwa kugombana na serikali, hajui dini huyo, hajui maandiko huyo, anatakiwa kuombewa. Sasa wa KKKT chukieni, ninyimeni kura. Nitasema ukweli mbele ya yoyote yule bila kuangalia sura.
Bora mwambie ukweli. Kinukishe Lema.
Ujinga. Tuna viongozi wa dini waoga. Sasa nyie mkiwaangalia hao wakawaambia msitoke, waambieni hivi, nionyeshe duka la sukari inauzwa kilo shilingi 1000. Dada zetu wote wamekuwa machungudoa kwa ugumu wa maisha, wote. Nenda hapa Mrinda, wasichana wadogo wa miaka 19 wako barabarani wanauza miili yao, maisha magumu. Mama zetu wamekuwa machinga, vijana wameshindwa kutunza watoto, wamezaa watoto mjini, wamepelekea wazazi wao vijijini. Unakuta bibi ana watoto watano analea, wa vijana wao wameshindwa kutunza. Bibi ana presha, ana sukari, ana watoto watano, anabeba kungu la ndizi, anatembea barabarani kutafuta chakula. Umaskini.
Ipo wazi hiyo.
Arusha nisikilizeni, Arusha nisikilizeni, kuweni kioo cha mabadiliko ya nchi hii. Msivunje moyo watu wanaopigania haki. Hao watu wakiiba hawaibii msikitini, wanaibia bungeni na kule kwenye majumba yao. Nchi inapigwa hii, hali imezidi kuwa mbaya, maisha yanazalilisha watu badala ya kujenga watu. Sasa tuna maandamano.
Sana mama zangu na wale ambao mko hapa, maandamano ni nini? Maandamano ya amani ambayo tunafanya ni kusema kwamba hatukubaliani na maisha tunayoishi na hali tunayopitia. Tukiwa wengi, maana yake sauti yetu itasikika kwa wingi wetu. Nimemwona juzi Lissu Mwanza anaandamana. Lissu aliumizwa mguu, anaandamana hivi kilomita 15. Alipofika uwanjani akasema, mwili wangu unauma na mwili wangu umechoka, lakini roho yangu inataka. Maana yake anasikia maumivu, mwili umejaa chuma. Akiamua kuacha kazi hii leo, Lissu ni lawyer mzuri wa kimataifa, atafanya kazi. Tunafanya hii kazi kwa ajili ya watu wote sisi na kwa ajili yenu nyinyi. Haya maandamano anayeunganisha ni Chadema, lakini haya maandamano ni ya watu wote. Hata wana CCM mlioko hapa mna hali mbaya, kwa sababu hamna maduka tofauti na maduka ya watu wengine, mnakosa ada za watoto. Nimeangalia ripoti Dr. Janabi, nilikuwa namsoma Profesa Janabi juzi, anasema wagonjwa wa figo wameongezeka Tanzania. Nikasema moyoni, wataachaje kuongezeka wakati vyakula vyenyewe vinaongezwa amira? Mimi nilienda kwa mama ntilie fulani kula, nilipopakuliwa chakula nikauliza, mbona chakula kingi? Kijana mmoja akapita akasema, mheshimiwa, unakula amira hiyo. Kwa sababu watu wanatafuta njia mbalimbali kwa ajili ya kuyafanya maisha kuwa rahisi. Wanatumia mafuta ambayo sio sawasawa, wanakula vyakula ambavyo sio sawasawa, hawana pesa za kwenda kumwona daktari, wanatumia dawa kwa kujiambia wenyewe. Tumekuwa na taifa la watu wagonjwa. Mimi nilienda duka moja la dawa hapo usiku siku moja, nimetoka nyumbani kwenda kutafuta dawa, nimevaa kofia. Mama mmoja akawa ananunua dawa sokoni hapo, anaomba auziwe dawa robo dozi. Nikawa mimi akitoka yeye nitafuata mimi kupata huduma. Akauliza dozi moja shilingi ngapi? Akaambia 7,500. Akasema naomba robo dozi. Nikamwambia yule mhudumu, mpe dozi nzima, mrudishie na hela yake. Nikamwambia mama pole. Akageuka akaniangalia, akaanza kulia. Akaniambia Lema mwanangu, afadhali umerudi. Nikamwambia mama unaumwa nini? Akaniambia UTI. Kupata pesa ya kuchukua tu vipimo ilichukua muda mrefu sana. Ananunua robo dozi ana 7,500. Nyie wote hapa sio tu mna sababu ya kuandamana, mlitakiwa mlale kwenye vituo vya maandamano mpaka tarehe 27 kwa sababu mna hali mbaya kupita kiasi.
Gladness Kowero, SQF, Arusha.